Jumla wamiliki 34 wa viwanja katika eneo la maendelezo ya viwanda la Weruweru katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema Freeman Mbowe, wako njia panda kufuatia kudaiwa kodi ya pango la ardhi. Mbowe na wamiliki wengine wako njia panda baada ya mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kutangaza hatua zilizochukuliwa mpaka sasa kuwa ni pamoja na ilani ya ubatilisho wa umiliki wao kutumwa kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Akitangaza orodha hiyo wakati wa mkutano wa siku mbili wa kusikiliza kero, malalamiko na migogoro ya ardhi, Sabaya amesema watu hao wamo katika orodha ndefu ya wamiliki ambao viwanja vyao vimeombewa kibali cha kufutwa. Sabaya anasema huko nyuma watu walipewa viwanja Machine Tools viwanja 52 vikubwa, wakaambiwa waendeleze kwa sababu ni eneo la viwanda. Hebu jiulize, wana miaka mingapi? Mtu unapewa shamba au eneo la kiwanja kwa mwaka 1984 kabla hata mimi sijazaliwa, na mpaka sasa hivi hajawahi kulifanya lolote. Tumfanyeje? Amesema Sabaya. Sabaya ameongeza kuwa sasa afisa ardhi ameshaandika barua ya kubatilisha hivyo viwanja. Niwaambie hapa hapa wako watu mnaowaheshimu na hawalipi kodi, na leo mtawajua humu humu, ameongeza Sabaya. Idadi hiyo ya watu 34 inafanya jumla ya kiasi cha fedha kinachodaiwa kutokana na pango la ardhi kufikia shilingi bilioni 1.8. Mbali na Mbowe, wamo pia mkuu wa mkoa wa zamani wa Kilimanjaro Cynthia Hilda Ngoye, kiwanda cha kutengeneza vipuri cha Kilimanjaro Machine Tools kilichopo chini ya Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, na wafanyabiashara maarufu wa mji wa Moshi wanaomiliki shule binafsi na makampuni ya utalii.